Hello good people. Hapa sasa hivi Mr. Kombo amenipa wazo na nikakumbuka ni share na nyie. Kuna watu ambao wanasubiri fursa ije mikononi mwao alafu ndo waanze kujitayarisha ili kuweza kutumia ile fursa, lakini wahenga wanasema prepare yourself before the opportunity comes rather than waiting for the opportunity to come and then you start preparing. Ni mbaya sana ukisubiri fursa ikaja mkononi mwako alafu ndo ukaanza kujiandaa ili uweze kuitumia kuimaximize ile fursa. Prepare yourself now, anza kujiandaa sasa hivi ili fursa ikija you grab it na unaenda nayo mbele. Kwa wale ambao hawajajiandaa wanaanza kupanic, eh? Yaani piga mahesabu kwamba leo serikali ikasema kwamba tunahitaji vijana ambao wamesoma kuhusu kilimo biashara. Sasa hiyo fursa ndio imetolewa pap na Wizara ya Biashara au Wizara ya Kilimo, then wewe unasema ah, ngoja nianze kusoma kilimo biashara. By the time unamaliza kusoma kilimo biashara unakuta fursa imeshachukuliwa na watu wengine. So anza kujiandaa sasa hivi, when the opportunity comes tayari umeshajiandaa. Wengine wanaweza katuona tunaongea kwenye majukwaa, tunafundisha makampuni. We prepared before kupata hizo fursa za kutrain makampuni. Tulijiandaa kabla ya kupata fursa ya kusimama mbele za watu. Tulijiandaa kabla ya kupata hizo fursa ambazo unaona tunapata. Prepare yourself now before the opportunity comes. And as always, kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. Tukutane tarehe 25 kwenye Business Masterclass, lakini tarehe 29 Novemba Tanzania Business Forum 2025. Be blessed.